Fitness.
Inaenda kuitwa King Class Sports. Uzinduzi huu unaambatanishwa na kuwatambulisha mabondia watatu ambao watakuwa wamesajiliwa katika uongozi wa King Class Sports. Halikadhalika, tungependa kutambulisha pambano letu la kwanza ambalo litaenda kufanyika tarehe 31 Disemba 2024 hapa hapa Mambo Beach. Naomba niwahakikishie wapenzi wa ngumi na wapenzi wa burudani kuwa hili pambano linaenda kuwa ni pambano la kipekee, kwani wapenzi wa Ibrahim Class au King Class Mawe hawajamuona siku nyingi ulingoni na wanamtamani. Kama nikimnukuu mwenyewe, nilikuwa namuuliza Ibrahim, tunamlaza mtu? Tunamlaza mtu? Akasema, madam, na hasira, sijapanda ulingoni zaidi ya miezi 6. Kusema la ukweli, Ibrahim amekuwa akitrain like a beast and I'm sure he's going to do wonders kwenye ile boxing ring siku ya tarehe 31 mkesha mwaka mpya. Bout za utangulizi nyingi zinakwenda kuwa ni za mabondia ambao hawana majina, mabondia chipukizi, mabondia ambao wenye vipaji ambao Ibrahim mwenyewe kwa macho yake amewaangalia na amewaona wanafaa kupanda siku hiyo. Kwa hiyo mtegemee bout za kuchangamka na za burudani, kwa sababu ni bout ambazo amezisimamia mwenyewe King Class. Nafikiri mnajua namwita fundi wa ngumi. Kwa hiyo kama hizi bout amezichagua mwenyewe, kwa hiyo tegemeeni burudani ya hali ya juu. Hauwezi ukawa mwaka mpya bila kupiga kelele kidogo. Kwa hiyo tunaomba tuhakikishie watu wote watakayekuja hapa Mambo Beach tarehe 31 Disemba, siku ya uzinduzi wa pambano letu la kwanza, kwamba tutaenda kupiga fataki na fashfashi ili kukaribisha mwaka. Tunamaliza mwaka na ngumi, tunaanza mwaka na ngumi. Hii ndio jinsi King Class Sports tulivyojipanga. Kabla sijapanda hapa, nilipokea simu kutoka kwa mgeni rasmi ambayo atakwenda kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu, ambaye anaenda kuwa waziri wa mambo ya nje pamoja na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo ndo ataenda kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu. Awali ya yote, ningependa kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa katika kuwekeza na kuhamasisha mchezo wa ngumi. Mchango wa kipekee wa milioni 10 ya knockout ya mama ni ishara dhahiri na thabiti ya serikali yetu katika kuendeleza mchezo wa ngumi na kuunga mkono vijana wetu katika sekta hii muhimu. Knockout ya mama ni hatua kubwa na imeongeza fursa na chachu ya kipekee kwa mabondia wetu kwenye mapambano ya kimataifa. Pia ningependa kuishukuru na kuipongeza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo katika kuendeleza na kuimarisha mchezo wa ngumi nchini. Mchezo wa ngumi umejizoelea umaarufu mkubwa sana duniani pamoja na nchini kwetu. Umekuwa ni miongoni mwa mchezo ambao unaohusisha vijana wengi na kutoa ajira, ikiwemo wale wanaoshiriki, mabondia, waandaaji pamoja na marefa. Vile vile ningependa kuishukuru Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania. Naomba niseme kwa niaba ya wanamichezo, mashabiki na wadau wote wa ngumi nchini, napenda kutoa pongezi zetu za dhati kwa uongozi mpya wa kamisheni ambao ni wa kisasa na unaoenda kuleta maendeleo. Uongozi huu mpya ni mabadiliko muhimu kwa mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Tuna imani kubwa kwamba kupitia uongozi huu ngumi za kulipwa zitakuwa miongoni mwa michezo bora zaidi nchini na Watanzania wataendelea kuwafurahia mabondia wetu. Tunaendelea kuwatakia heri katika kila kutekeleza majukumu yenu. Pamoja tutaendelea kuleta mafanikio ya taifa letu katika mchezo wa ngumi. Tunapokwenda kuzindua King Class Sports na kuadhimisha pambano letu la kwanza, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wadhamini wetu muhimu ambao wamefanya tukio hili liwe la kipekee. Kwanza kabisa ningependa kuishukuru Crown TV ambayo ndio media partner wetu.
Pili, ningependa kuishukuru Royal Polyclinic. Royal Polyclinic ni hospitali ambayo iko Mnazi Mmoja. Hii hospitali Ibra ni balozi wake, ambayo kabla ya hapo familia ya Ibra yote matibabu yake yanasimamiwa na hiyo hospitali. Pamoja kwenye kila pambano, Ibrahim mara ya mwisho alicheza Januari, nafikiri kwa watu waliotazama ile pambano waliona alipanda na personal doctor wake. Kwa hiyo Ibrahim anatizama masuala ya afya na lishe pamoja na familia yake kutoka hii hospitali. Lakini wakaona wasiishie hapo, waende kuwa wadhamini wakuu wa hili pambano wakisimamia afya na usalama wa mabondia. Kwa hiyo katika shughuli ya kupima afya tutaenda pale Royal Polyclinic kupima afya, na siku ya pambano na face off hao ndio watakosimama. Na wameenda mbele zaidi kwa kusema kwamba tarehe 1 ambayo ni siku baada ya pambano, mabondia wote watakiwa waende pale wapimwe afya tena, just to be safe. Just Fit, asante kwa kuwezesha mabondia wa King Class Sports na mavazi pamoja na vifaa vya mazoezi. Mango Beach Club, tunawashukuru kuwa mdhamini mkuu wa ukumbi na huduma zote za hapa, kwani pambano letu mnaenda kulistawisha katika hadhi ya kimataifa. Tunafunga mwaka na boxing katika fukwe za bahari ya Mbezi Beach. Wadhamini wengine nisingependa kuwasahau, naomba niwataje moja moja, ambayo ni Tosh Cargo, Balele Holdings, Uhai Water, Creative B na Papa G. Kwa upande mwingine, ningependa kutoa rai kwa wadhamini wengine kujitokeza ili kuweza kuwekeza katika mchezo wa ngumi. Pamoja tunaweza kuimarisha mchezo na kuinua vipaji vya vijana ili waweze kujikita kwenye mchezo huu na kuweza kujipatia riziki zao. Kwa hiyo wadhamini, karibuni, na tunategemea Watanzania mtupe support kubwa katika pambano hili la The King is Back.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.